Taasisi isiyo ya kiserikali ya Doris Mollel imetoa msaada wa chakula kwa kaya 200 zenye uhitaji kwa ajili ya kusaidia katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Taasisi hiyo kwa kushirikiana na Taasisi ya Maendeleo ya Uturuki TIKA wametoa msaada huo kupitia kwa mbunge wa Tanga mjini ambaye pia ni waziri wa TAMISEMI Ummy Mwalimu katika kata ya Mabokweni na Kiomoni wilayani Tanga.
Leo tuko Tanga, tumeshirikiana na wenzetu wa TIKA kwa ajili ya kuwaletea futari wakazi wa Tanga mjini, na kiukweli tunashukuru sana kwa mapokezi mazuri ambayo Mheshimiwa Ummy ametufanyia sisi ambao tumekuja hapa. Futari aliomba mwenyewe kutoka mwaka jana, na tumefanya hivi kwa sababu sisi hii ni sehemu ya kuwa karibu zaidi na Mungu, na tunashukuru sisi taasisi yetu imeendelea kuwa daraja la kuwafikia watu wengi ambao wanafunga katika kipindi hichi cha mfungo wa Ramadhani. Nitashukuru sana TIKA na nitaendelea kuwashukuru kila mwaka. Tumeendelea kushirikiana nao sasa kwa miaka 3 na tunaendelea kushirikiana nao. Tukitoka Tanga mjini tutakwenda Kilwa na tutamalizia na kisiwa cha Mafia. Yote hii ni kwa ajili ya kuendelea kusaidia hasa wale wenye uhitaji kwenye kipindi hiki cha mfungo wa Ramadhani, na tunatarajia kuwafikia watu wa zaidi ya 2000 mpaka tumalize zoezi hili.
Badru Hassan ni afisa miradi wa TIKA ambaye taasisi yake inashirikiana na taasisi ya Doris Mollel takribani miaka 3 kutoa misaada kwa wananchi wenye uhitaji.
Tulianza Zanzibar, tukaja Dar es Salaam, leo tuko Tanga. Tanga tunatarajia kufikia watu zaidi ya 200 ambayo tutaifanyia Tanga mjini. Tunamshukuru Mheshimiwa Ummy ametupokea na tuko hapa kwenda kutimiza hiyo sadaka ambayo imetolewa na wenzetu kutoka Uturuki.
Baada ya kukabidhiwa misaada hiyo kwa wananchi wa Tanga, Ummy Mwalimu hakukosa neno la shukrani.
Asilimia kubwa sisi ni waumini wa dini ya Kiislamu. Kwa hiyo mwezi huu kwetu ni mwezi mtukufu, mwezi wa toba, lakini kama unavyofahamu zipo kaya zina changamoto pia ya kumudu futari katika kipindi hiki cha mfungo. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kuwakumbuka familia 200 za Tanga mjini, na nawashukuru kwa kukubali maombi yangu. Na safari hii kidogo nimeona tuje vijijini. Kwa hiyo hapa ni Tanga mjini, lakini sikutaka tukabaki mjini, ndio maana nikaona tufanye katika kata ya Mabokweni na kata hii ya Mzizima, na hapa ni katika eneo la Amboni. Kwa hiyo tumepokea, mahitaji ni makubwa, natamani wadau wengi zaidi wangejitokeza wakatuunga mkono katika kusaidia futari kwa kaya, kwa sababu watu wanafunga na inapendeza jioni mtu akifutari aftari kitu ambacho anapata kitu ambacho kitaweza kumpa nguvu ya kuendelea.
Mgeni njoo, mwenyeji apone.
Niseme natoa shukurani kubwa kwa Mheshimiwa mbunge, vile vile niseme ni mheshimiwa pia wa waziri wa TAMISEMI. Mimi namshukuru sana kwa kazi hiyo aliyoifanya. Mimi namuombea Mwenyezi Mungu ampe umri mrefu na asimamie mambo haya.
Nawaombea salama, Mwenyezi Mungu atujalie, atuendeleze, atufikishe na huko usoni kwa usalama salmi.
Misaada iliyotolewa ni pamoja na mchele, mafuta ya kupikia, tambi, sukari pamoja na chumvi.
Sasa hapa chini ya baraza kinaona hii.
Usikose kutembelea Mwambela Online. Jina langu ni Neema Adrian.
Mheshimiwa, tukutaarifu tu kwamba tulianza kazi yetu toka wiki 2 zilizopita. Tulianza na Zanzibar na tukaingia Dar es Salaam, tukagusa kidogo na Kisarawe. Leo tuko Tanga mjini na Mungu akipenda tutaelekea Kilwa na Mafia.